Na wewe usije ukakaa ukawaza Mola nataka utajiri, yani ukaomba dunia. Usiombe dunia, bali dunia ina siri moja. Mola alipoitengeneza dunia na akaiumba dunia ikakamilika, aliambia dunia, ikhdim man khadamani, wewe dunia, ya ayatuha dunia, wewe dunia, ikhdim man khadamani, mtumikie atakayenitumikia mimi. Yani dunia kuwa mdhalilifu, kuwa huna maana kwa yule ambaye kwamba atakuja ofisini kwangu kunitumikia mimi Allah. Ndio utapata yoyote mtumishi wa Allah, Mola anaidhalilisha dunia na vilivyomo ndani ya dunia kwake yeye, bali yeye haifati dunia, japokuwa hana haja na dunia, lakini dunia inamfata. Kwa sababu gani? Ameamua kuitumikia dunia. Kisha Allah akaambia dunia, wastakhdim man khadamaki, na umtumishe anayekutumikia wewe. Yoyote atakayeendea dunia mbio, akiamka, akilala, mawazo yake, matarajio yake ni dunia, dunia mtumishe. Ndio kuna mtu watoto amsikitikia mpaka sasa, shekhe, watafuta nini? Si utafute msamaha kwa Allah. Dunia na wewe, wewe na dunia. Na kama mshairi alivyosema, ad-dunya hiya aqallu min alqalil, miongoni mwa vitu vidogo, vitu vichache visokuwa na maana ni dunia. Waashiquha, na mwenye kuipenda dunia, adhallu min adhalil, ni katika watu wadhalilifu wasokuwa na maana. Sikwambii hata usitafute kazi, usifanye kazi, la. Kuna kupenda dunia mara mbili. Sisi tumo kwenye kigawanyo cha kupenda dunia kiasi cha kuwa unaweza kumuua mwenzako, kiasi cha kuweza ukamfanya mwenzako mwenda wazimu. Yaani umeipenda dunia inakukontroli wewe, wala wewe huikontrol. Walikuwepo maswahaba mabilionea, walikuwepo maswahaba walikuwa na pesa, Mola amewapa dunia, lakini walipopewa ile dunia hawakukubali dunia itoke kwenye mikononi mwao kuingia kwenye vifua vyao kama sisi. Sisi dunia imetupita kwenye mikono ikaingia katika mioyoni mwetu, ina kontroli dunia. Wewe hatokaambiwa mwanzo swali ndio ende ukafanye mpango wako wa riski. Hiyo riski itapita, imekuingia. Yani wewe huna hakika na kila ambacho kwamba hata wakifanya. Wale masahaba walitanguliza Mola na hawakukubali dunia ingie kwenye mioyo yao, japokuwa dunia Mola alikuwa amewapa, wakawa wanaikontroli namna wanavyotaka. Licha sisi inatupeleka namna dunia inavyotaka. Bana, leo usiswali, wewe acha dini yako, wewe tusome Qur'ani kwa sababu ya maslahi ya dunia.